Mwezi wa tatu kila mwaka tunasherekea kuanzishwa kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Duniani. Na mamlaka hii ni muhimu sana kwa sababu ndiyo inatoa utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mbalimbali duniani. Na kama tulivyoshuhudia, hali ya hewa hasa hali ya joto imekuwa kubwa kwa miaka 10 iliyopita. Na kama hatutochukua juhudi za makusudi, hali ya hewa hii itakuwa mbaya zaidi na athari itakuwa kubwa zaidi. Hapa Tanzania, taasisi iliyopewa mamlaka kisheria ni Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa Tanzania, TMA. TMA ipo kisheria na inafanya kazi kubwa sana ya kutoa utabiri wa hali ya hewa kila siku, masaa 24 kwa siku. Na nitoe rai kwa Watanzania pamoja na wadau wote, kwanza tupokee utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Pili, data wanazozifanyia kazi Mamlaka ya Hali ya Hewa lazima tutekeleze kwa vitendo, sababu tunapewa data lakini sometimes baadhi ya watu wanapuuza. Hii ni muhimu sana kwa sababu hivi katikati tumeona utabiri uliotolewa na Mamlaka Hali ya Hewa ulikuwa ni precise, ulikuwa ni uhakika. Walisema mvua zitanyesha na zimenyesha kweli. Kwa hivyo napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba Watanzania tuendelee kufuatilia kwa karibu utabiri unaotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa na tuchukue hatua, kwa sababu kufuatilia bila kuchukua hatua haisaidii kitu. Wakati ndio huu, lazima tuchukue hatua ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama zaidi. Na sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kuwezesha Mamlaka ya Hali ya Hewa kuhakikisha kwamba inakuwa na vifaa vya kisasa na vya kileo ili waweze kutoa utabiri wao uwe 100%. Naamini tukifanya hivyo tutaweza kwenda vizuri na uchumi wetu utakuwa kwa asilimia kubwa kama tulivyojipanga na tunavyotarajia.